Februari 21 ya mwaka wa 2020, kupitia kwenye official Instagram ya star wa muziki wa Bongo Flava na CEO wa Records Label ya WCB Diamond Platnumz alichukua kipande cha video ya Tanasha Donna Oketch akiwa na yeye mwenye Diamond Platnumz ya Gere na kuweza kukichapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram na kuandika caption ifuatayo: "Tanasha Donna and I will be taking five couple out of the dinner this Saturday, no, this Sunday. Tell me why we should pick you by posting a clip of you and your lover singing, dancing together, then hashtag the word Gere off to win. Don't forget to be as creative as possible." Kwa lugha adhimu ya Kiswahili hapa tafsiri ni kwamba kwenye kumaliza mwezi huu wa wapendanao, kwa maana mwezi Februari, Jumapili ya mwisho ya mwezi Februari mwaka 2020, Tanasha Donna Oketch na mimi Diamond Platnumz tutawatoa out, yani tutawatoa nje na kula dina na couple, yani wapenzi, marafiki na ndugu watano. Ili uweze kushinda inabidi uchapishe kwenye mtandao wako wa kijamii video ya wewe na ndugu yako, mpenzi, mtoto wako, mzazi au rafiki yako mkiimba na kucheza wimbo huu wa Gere, kisha hashtag neno Gere na kunitag mimi na Tanasha Donna Oketch. Let's go. Sometimes nataka kupost ile naogopa kama naweza nikaachwa hivi. Of course naikumbuka pia tag ya waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangalla. Amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao kwa ukaribu wanafuatilia sana machapisho mbalimbali ya star wa muziki wa Bongo Flava, na mzungumzia Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz, katika sehemu ya baadhi ya majambo ambayo amekuwa akiyachapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii, kwa ambao unaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube. Mara baada ya siku kadhaa kupita, Diamond Platnumz aliposti kupitia katika ukurasa wake wa Instagram akasema, kwa kuwa wengi wamesema taarifa za challenge zilikuwa ghafla na kuomba nipeleke mbele kidogo dina ili wote waweze kushiriki. Nimeipeleka hadi tarehe 2 ya mwezi March mwaka 2020 nitakapotoka Marekani. Haya sasa, kazi ni kwenu sasa. Mimi nitakuwa naziweka tu hizo video za Gere zenu hapa kwa ajili ya kuendelea kunogesha sehemu ya kile ambacho kinafanyika. Yes, ilikuwa ni posti ya msanii wa muziki wa Bongo Flava na CEO wa Records Label ya WCB, namzungumzia Diamond Platnumz, katika sehemu ya kile ambacho alikuwa amekichapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Kwa hiyo mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia, yes, kwa wakati huu kupitia hapa kwenye YouTube channel. Sasa stories zimekuwa ni nyingi sana kama ambavyo Diamond alikuwa anafanya kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. The same pia kwa Tanasha Donna Oketch ambaye naye alikuwa anahusika kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha anatengeneza baadhi ya majambo ili aweze kuwa katika mstari wake, kwa maana ya kusupport sehemu ya kile ambacho kimekuwa kinachapishwa kutoka kwa star wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz. Kupitia kwenye official IG Insta story ya Tanasha Donna Oketch kuna issue ambazo amezichapisha. By the way, naomba ni share na wewe. Naomba nikupitishe kwenye Insta story ya Tanasha Donna Oketch katika sehemu ya comment ambayo au tag ambayo ameipitia, licha ya kuwa ametumia maneno magumu sana lugha ya Kiingereza, lakini nitajitahidi kuweza kutafsiria wewe mtazamaji ili uweze kufahamu. Tuanze kwanza tufahamu kwa lugha ya Kiingereza, alafu then nakuja kutafsiria katika lugha ya Kiswahili. Anasema, "Ladies always remember this is not a love," si ndio? Anasema, "A narcissist is a disrespectful, insensitive, controlling a bull, user threat and intimidation, liars, disregards your feelings, minimizes and trivializes, give you the silent treatment, rages, throws tantrums, is never accountable, is a hypocrite project on you, does not show sympathize or remorse, exploit, is arrogant or condescending, act superior, user demands, command and orders, does not listen, is a now it all, and I cannot have a charming exterior personality until he's enraged or thing don't go his way." Tanasha ameendelea kwa kuandika kusema, "It boils down to an overgrown, weak, immature bull needing control with a sense of entitlement and a false sense of power. Anasema sometimes it takes experience and realization to lean, play hard every day, 5 times a day if possible, because dealing with a narcissist is like dealing with a devil himself. Protect you from the soul. Najua kuna ndugu zangu ambao mmesoma Kiingereza. Kuna watu wengi sana wanahitaji hapo kuweza kuwasaidia kwenye tafsiri katika sehemu ya kile ambacho amekiandika Tanasha Donna Oketch kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. By the way, ni majina au ni maneno mapya sana lugha ya Kiingereza ambayo yametumika katika sehemu ya hiki ambacho Tanasha ameweza kukiposti kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini narcissist ni watu ambao yani is like kama ambao wanasimama kwenye eneo ambalo sio yani la ukweli. Yani ni wanaume wakorofi, hajali, mnafiki, hajali hisia zako, anajali yeye mwenyewe tu. Wanasema mwanamume wa hivyo hakusikilizi, bali kwake yeye huwa yuko sawa siku zote katika kile ambacho yeye anakuwa anakifikiria katika zaidi ya eneo moja. Sasa machoni mwa watu huwa ni wazuri sana na wanaonekana kukujali, ila nyuma ya pazia anakuwa na maumivu. Anamaliza na kusema wanawake walio kwa mahusiano kama hayo waombe mara 5 kwa siku, maana si rahisi kutoka. Tanasha ameendelea kwa kusema amesema ameona wanaume wengi kama hao hufikiri karma haitawapata, lakini karma yao inakuja kwa sababu ya uongo, unafiki na udanganyifu ambao umeweza kuwa unatokea katika sehemu ya kila ambacho amekiposti Tanasha Donna Oketch kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So yani narcissist is like kama yani ni kaugonjwa fulani hivi ambako anako Diamond Platnumz, even though hata kama kwa mashabiki zake nafikiri wanaweza kuwa wanajua huwa jamaa anawaonea huruma such girls ambao wanaoingia kwenye mahusiano naye. So ukiangalia hiyo move unaweza ukaona katika namna moja ama nyingine. Anasema Tanasha ni vigumu sana kudeal na mtu anayejipenda sana, yani selfish, katika kile ambacho amekichapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kwani sehemu ya kile ambacho ameshare is like kama kuna kitu ambacho hakiko sawa kwenye mahusiano yake yeye pamoja na star wa muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo hili ni kama dongo hivi kwenda kwa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, is like diamonds, kwamba ni mwanamume mkorofi, hajali, mnafiki, hajali hisia za mwanamke ambaye ako naye, anajijali yeye mwenyewe. Tuna mbaya zaidi wanamume wa siku hii wa namna hiyo kama yeye wako wengi sana, so wanapaswa kuomba Mwenyezi Mungu, waombe dua, waswali kwa siku zaidi ya mara moja, katika sehemu ya kile ambacho amekiandika Tanasha Donna Oketch kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kwenye Insta story yake. So ndivyo amesema hivyo Tanasha kwenye Instagram account yake. Though ina maana ukiunganisha dots na ile situation ambayo ilikuwa inazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamhusisha Tanasha Donna Oketch na mambo mengine, kwa sababu ukipita kwenye Insta story kama mwanzo nilikuwa nimekwambia ile couple ambayo walikuwa wameandaa kuwatoa watu kwa ajili ya kuweza kwenda kusherehekea pamoja zile couple and stuff. Mpaka sasa Tanasha Donna Oketch anaonekana kufuta sehemu ya picha alizopiga na msanii wa muziki wa Bongo Flava na baba mtoto wake mmoja, namzungumzia Diamond Platnumz, kwenye paji yake ameacha moja tu kwenye video yao ya Gere. Sasa wambea tumeliona hili na tunasema is like kama hili penzi liko ICU. Yes, kwa sababu waliwaambia watu wajirecord video za Gere wataenda nao dinner. By the way, imeahirishwa mpaka tarehe 3 ya mwezi wa 3 mwaka 2020 kwa mujibu wa taarifa ambayo alikuwa ameitoa mara mwisho star wa muziki wa Bongo Flava wakiitwa Diamond Platnumz. Ni mwendo wa kuenjoy in Aristotle voice, kwamba ni mwendo wa kuenjoy in Aristotle voice katika sehemu ya kile ambacho kimezungumzwa kwa namna moja ama nyingine. Najua kuna wanangu ambao mlikuwa mnapata tabu sana kuitafsiri hii, lakini nimejaribu kuiweka kwenye lugha ya Kiswahili ili iwe rahisi sana kwenu kuweza kuifahamu kuhusiana na kile ambacho amekiandika Tanasha Donna Oketch. So Tanasha ameenda mbali sana, unajua, na huu ujumbe ameandika is like kama unamlenga star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz katika baadhi ya matukio ambayo alishawahi kuyafanya huko nyuma ya kumhusisha pamoja na wanawake wengine ambao alikuwa ameshawahi kuingia nao kwenye dating na mambo mengine mengi ambayo alikuwa tayari amekwisha kufanyika katika zaidi ya eneo moja. Kwa hiyo mtazamaji ambao unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia kwenye YouTube. So far so good. Tanasha anasema yani kuishi na mtu ambaye hajali, mtu ambaye ni mnafiki, mtu ambaye anaonekana kuwa kama ana roho fulani hivi ya kigaidi, yani ya kibabe still. Yani watu kama muongo, unaona, mkorofi, hajali, mnafiki, hajali hisia zako, is like kama yani kuishi wanasema na mtu ambaye anaweza akawa anashindwa kuweza kukusaidia katika kesho yako.
Kwa hiyo Tanasha amezungumza vitu vingi sana ambavyo vimeonekana katika zaidi ya eneo moja. Kwa hiyo mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia kwenye YouTube hapa, so anasema be aware out there narcissist. We inabidi kwenda shule hii kuweza kuweka vizuri ili kuweza kuitafsiri na kuileta kwako katika kiwango kizuri na cha kipekee zaidi, wewe mtazamaji ambaye unaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube channel. Though maana yake ni kwamba mahusiano ya star muziki wa Bongo Flava na Tanasha Donna Oketch mara kadhaa yamekuwa yanazungumzwa sana kuingia dosari ama kuvunjika kutokana na baadhi ya matukio ambayo yamekuwa yanaendelea kujitokeza kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch, licha ya kuwa inaelezwa kwamba Diamond is the one of the blood ambao wanaonekana kuweza kushow love kwenye kiwango kikubwa sana cha upendo kwa mwanadada Tanasha Donna Oketch. Is this you? Eh? Na wewe ni narcissist, like to provoke a negative emotion in other in order to get a reaction. This is often accomplished by saying something rude, insensitive or doing something cruel. Mbaya sana hii. Watu wa hivyo ambao hawajali hisia, yani wanafanya nini na nini, ni watu ambao Tanasha anasema siku zote hawawezi wakaiona pepo, yani ni watu ambao waongo na dawa yao mwisho wa siku ni kuweza kumdisappoint kwa kumwambia ukweli, kama ambavyo yeye Tanasha amemwambia ukweli star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kupitia kwenye Insta story yake, kwenye Instagram account yake, kwenye sehemu ya kile ambacho amekizungumza for today. Oya, mimi naitwa Mpapuki, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Nifuate kwenye Instagram natumia kama Mpapuki na kila kitu kitakuwa yope.